Naombeni mnisikilize kwa makini na msio na jazba. Unajua watu wengi wamekuwa wanazungumzia masuala ya utekaji na kuuawa watu na hawaji na suluhisho la kweli la ishu ya utekaji na kuuawa watu, wakati mzizi mkuu wa utekaji na upotevu wa watu unajulikana. Kwanza kabisa nitoe historia ya utekaji, maana utekaji haujaanza kwa Samia, utekaji haujaanza kwa Magufuli, utekaji haujaanza kwa Kikwete. Yaani utekaji upo kuanzia mkoloni alivyoingia nchini, ndio ishu ya utekaji ilianza rasmi. Watu wanafikiri kwamba utekaji umeanza juzi kipindi cha Kikwete, kuja Magufuli, kuja Mama Samia. Ukweli ni kwamba baada ya kuja social media ambazo kila mtu anaweza aka amplify sauti yake ikasikika, ndio watu wanaona kama vile utekaji ni janga kubwa sana la karne ya 21. Nataka nikwambie utekaji ulikuwa ni hatari sana kipindi cha mkoloni. Yaani watu walikuwa wanauawa vibaya mno. Sasa asili ya utekaji ni hii. Naomba mtu anisikilize mpaka mwisho. Baada ya mkoloni kuingia nchini, alipambana kuimiliki ardhi yote ya Watanzania, si ndio manake? Au Afrika kwa ujumla. Baada ya mkoloni kuhakikisha amemiliki ardhi, rasilimali, alianza kuweka watu kule ambako tayari amekwisha kuwanyang'anya raia rasilimali zake. Kwa mfano Tanzania, mkoloni alikuwa anakaa Magogoni, amemweka mtu Shinyanga, amemweka mtu Mara, amemweka mtu Mbeya ili asimamie mali zake. Mchezo ulikuwa unachezeka ni vita kati ya anayetunza mali ya mkoloni na wale ambao ni wenye mali asili, ambao ni wenye mali kiasilia, ambao ndo wakazi wa pale. Kwa hiyo asili ya utekaji rasmi ilianza baada ya vita ya kugombea mali iliyokuja rasmi baada ya mkoloni kuingia. Maana mkoloni alipata mali zetu kwa kurubuni au kimabavu. Hiyo nimekupa historia kidogo tu ya utekaji ilianza lini na mauaji yalianza lini. Kwa hiyo Samia sio pioneer wa mauaji. Hata leo hii mimi nikiwa rais, utekaji utaendelea, mauaji yataendelea. Hata leo hii tukimpa Tundu Lissu urais, utekaji utaendelea, mauaji yataendelea, kwa sababu ni vita kati ya mtawala na mtawaliwa. Kwa hiyo mtu asikujikamate akili kwamba utekaji umeanza jana au ulianza kipindi, kwa sababu Mama Samia utekaji uko juu, Marehemu Magufuli utekaji uko juu, Kikwete utekaji uko juu, rudi nyuma hivyo hivyo, marehemu Mkapa, Mwinyi, kuendelea mpaka kipindi cha Nyerere. Sasa kwa sababu hii karne ya mitandao ya kijamii, yani kitu kidogo tu kina be amplified sana, ndio tunaona kama vile hili ndio janga la karne ya 21. Sasa utekaji huo unatekelezwa vipi? Watu wanataka wajue. Kuna watu wawili. Kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana chawa wengi sana wamemzunguka. Ana watu, ana uzio mkubwa sana ambao unamlinda. Na huu mfumo wa kiutawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuwa na uzio mkubwa wa watu wanaomlinda ulitengenezwa na mkoloni kwa usalama wake. Tengeneza picha ndogo, wewe ni mkoloni, ni Mwingereza au Mjerumani, wherever, uko pale Magogoni. Tanzania yote ni ya kwako. Umemweka mtu Mbeya, Moshi, Tanga, Arusha, kila mahali, mtu ambaye anakutii wewe. Alafu wale ambao wanasimamiwa na huyu chawa wako wanaona mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo. Wewe unafikiri watatengeneza vita na nani? Sina yule kibaraka wako. Sasa iko hivi, wawekezaji wote nchini ni machawa wa rais. Yaani capitalist yote unamuona nchini Tanzania amepata hiyo idhini ya unyonyaji wa taifa kupitia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo angalia uzio wa kwanza ni macapitalist. Huo ni uzio wa hatari sana. The most dangerous cycle in the world ni capitalist society. Yaani hao ni watu hatari. Yaani hao ni walimwengu. Hao ndo wanaoamini wanaitawala dunia. Sasa hawa watu ni network. Ndio maana nimewahi kuwafundisha nikakwambia leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimtendea vibaya tuseme Bakhresa au Mo, wa kumkemea Samia sio Bakhresa au Mo. Kuna watu wako huko nje kazi yao ni kulichafua hili taifa. Tanzania ni nchi hatari sana kwa mwekezaji. Tanzania sio sehemu salama kwa wawekezaji. Kwa hiyo mabepari wanamlinda rais kwa gharama ya aina yoyote ile. Huo ni uzio wa kwanza. Uzio wa pili ndio hawa sasa hawa ambao anawachagua yeye kama yeye. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi, hawa binadamu wote wanamhudumia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa ikitokea ishara ya sentence ya kuhatarisha mamlaka ya rais, kawaida kabisa wanaodili na huyu mtu ambaye anatoa hii ishara ya kuleta ya kuhatarisha usalama wa rais, wala sio idara ya usalama. Idara ya usalama ni kitu kingine kabisa. Idara ya usalama huwa inacheza na ile, yani ile Ile hatari ya wazi kabisa. Lakini kuna hatari ambazo kawaida kabisa ni idea. Nitakupa mfano mzuri utanielewa tu. Sasa mtu akiwa na idea aidha ya kuhatarisha usalama wa rais au maslahi ya mabepari, bro, huyu mtu lazima apotee kwa gharama yoyote. Wanaompoteza ni akina nani? Ni wale chawa wa rais. Yaani anaweza akawa amesimama hata kiongozi wa dini akaja na wazo ambalo ni la kitaifa zaidi, la kizalendo zaidi. Lakini siku zote unajua ukiwa na ishu ya kizalendo ni kinyume na mabepari na ni kinyume pia hata na taasisi ya rais, ambayo taasisi hiyo katika hali halisi katika nchi za Kiafrika huwa haiwahudumii wananchi wa nchi husika, inawahudumia mabepari. Kwa hiyo hata kiongozi wa dini akiwa na idea ya kizalendo lazima apotee. Kwa hiyo asili kabisa ya utekaji ni mamlaka yaliyopitiliza yako kwa mtu mmoja ambaye katika hali ya kawaida huyu mtu ni kama Mungu au ni zaidi ya Mungu. Maana huyu mtu ndio mtoa riziki mkuu. Yaani mamlaka ya rais hayana tofauti na Mungu katika nchi za Kiafrika ambazo hazijitawali. Kwa hiyo kiini cha utekaji ni ile power ambayo anayo mtu mmoja. Kwa hiyo hizi power ndogo zinapambana kumlinda huyu mtu kwa gharama yoyote. Haijaanza kwa Samia, haijaanza kwa Magufuli, haijaanza kwa Kikwete, ipo kuanzia mkoloni alivyoingia. Kwa sababu mfumo wa kiutawala, riziki zote wananchi wamenyang'anywa, riziki zote amezishikilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unafikiri akina hawa akina Tundu Lissu wanapiga kelele nini? Wanataka hiyo power ya rais nao waikalie, wanataka nao wadalalie nchi. Nataka nikupe mfano halisi. Ukijifanya kimbelembele unataka kulitetea taifa, unapotea haraka sana. Nyie wenyewe ni mashahidi mkifanya research zenu. Viongozi waliojitoa muhanga kulipigania hili taifa kikweli kweli walipotea katika mazingira ambayo hayana maelezo, na ukichimba sana na wewe unapotea. Sasa iko hivi, let's say leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenichagua kuwa waziri wa kilimo, na mimi nikaapa ni lazima nilikomboe taifa la Tanzania katika ishu ya chakula, kwa sababu software ya umaskini ni chakula na magonjwa. Hapo ndipo umaskini umetengenezwa. Kama hujui nikusaidie leo, script ya umaskini unavyotengenezwa naijua. Hakikisha taifa halina chakula cha kutosha, hakikisha taifa haliishiwi na magonjwa ya mara kwa mara. Full stop. Hilo taifa unalitawala mpaka Kristo arudi. Wachina, Warusi wamejikomboa katika hiyo area mbili tu, uwa magonjwa, uwa shida ya lishe. Watu watawaza kuenda mwezini, kwenda sayari ya Mars, kwenda kokote kule. Yaani watawaza mpaka hata kumkosoa Mungu, kwa sababu wamekula, wameshiba, hakuna magonjwa, taifa ni kukua tu. Sasa rais akishanichagua mimi kuwa waziri wa kilimo, na mimi nikaapa nitaua soko la ngano la hawa watu wanaokwenda kununua ngano nje, yani importation of wheat, yani hawa watu wanaokwenda kununua ngano wanatuletea, mimi nitaua soko lao kwa kuhakikisha nawasaidia wakulima wanaolima ngano. Huu ni mfano nakupa, mfano hai kabisa, kuhakikisha kwamba ngano inazalishwa katika kiwango cha hali ya juu nchini na inatutosha. Ardhi tunayo, kila kitu tunacho. Kwa nini tunanunua ngano nje? Brother, kitendo cha kuongea hivyo alafu hii script ikawafikia ile cabinet ya kununua ngano nje, kama nitaishi muda mrefu, yani nikimaliza mwezi ni aghalabu sana. Yani ndani ya siku 20 utasikia nimeumwa ghafla, niko India. Nikifika India narudi nimekufa. Hata kama mimi ningekuwa ni mfanyabiashara wa ngano, alafu nikasikia eti kuna waziri ameingia, kipaumbele chake ni kuhakikisha anaua ili soko la Tanzania kwenda kununua ngano nje, na mimi ninaingiza mabilioni ya pesa kwa kupitia hii biashara ya kununua ngano nje na kuja kuuza Tanzania, hata mimi ningechangia hela ya kumuua huyo waziri. Ndugu zangu, dunia iko uchi wa mnyama, huhitaji nguvu nyingi kujua ushetani wa dunia. Sasa mtu ataniuliza dawa ya kuua hii kitu ni nini? Kwa sababu sio kwamba watu hawana mipango au hawana akili ya kulitoa hili taifa hapa lilipo. Watu wana hizo akili lakini hawajui wafanyeje. Ukiwa kimbelembele utaitwa mezani upewe pesa unyamaze, ukikataa unatafunwa. Huo ndio mfumo wa kibepari ulivyo. Watu wamewekeza maisha yao hapo kwamba Watanzania ni watu wa kudalaliwa tu. Kwa hiyo asikudanganye, kuna mtu ana uwezo wa kulikomboa hili taifa hapa kwenye mikono ya madalali. Yeye kama yeye atapotea quick fast. Dawa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania apunguze hii power ya madaraka na hii power iende kwa wakuu wa mikoa. Lazima niwe naongea hichi kitu. Vyama vya siasa wametuletea wazungu, ni vizuri sana, vimeua ukabila moja kwa moja.
Hivi tunaenda navyo hivi hivi, akina Chadema, CCM, ACT, Chauma, tutakwenda nao. Lakini sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amchague mkuu wa mkoa, amchague mkuu wa wilaya, achague wakurugenzi. Hawa binadamu wote ni wa kumtetea rais, hawawazi kutetea raia wa sehemu husika. Niliwapa mchangano wangu mimi. Rais amechaguliwa, wabunge wamechaguliwa, madiwani wamechaguliwa. Hawa madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam na wabunge wa Dar es Salaam wakae wamchague wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye atakuwa na mandate kama rais wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha maendeleo ya wananchi wa Dar es Salaam. Huyu hatakiwi kuchaguliwa na rais. Akichaguliwa na rais, huyu mkuu wa mkoa yeye anawaza kumfurahisha rais, hawazi kuwahudumia wananchi wa Dar es Salaam. Huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tutamwambia kwa nini kivuko kimekufa. Huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tutamwambia kwa nini barabara zinajengwa miezi 6 zimeharibika. Ndugu zangu, rais wa Jamhuri ya Muungano ana mamlaka ya ajabu. Sawa? Huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hata kama atakuwa ni CCM kama rais wake, lakini hawezi kumtetea rais kwa sababu rais hakumchagua. Huwa wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya ni upotevu wa pesa. Toa kabisa hawa watu. Kazi ya mkuu wa mkoa, wakati wabunge wako bungeni wanashughulikia masuala ya kitaifa, mkuu wa mkoa na madiwani kazi yao ni kumobilize watu kwa maendeleo ya mkoa. Mkuu wa mkoa atakuwa wa Chadema, wa CCM, wherever, we don't care. Lakini sisi ndio tutakayokuwa tunamwambia masuala yetu. Mtu ataniambia kazi ya rais ni nini? Kazi ya rais ni kuwasimamia wakuu wa mikoa, na swala linalohitaji taifa, hawa wakuu wa mikoa wanaweza wakamuita rais wakamweka katikati kumwambia kwa nini unakopa sana. Ndugu zangu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado amevaa ile kofia ya mkoloni. Ndio maana utekaji hawezi kuisha leo wala kesho. Ndio maana kila mtu anampigania huyu mtu kwa gharama ya aina yoyote. Mimi ni mkuu wa mkoa wa Mara, ni CCM kama Samia, lakini kama Samia ataleta sera zake ndani ya Mara ambazo hazifaidishi raia wa Mara, siwezi kumsikiliza Samia. Maana next time nikija kugombea hawa wabunge na madiwani, kwa sababu kama mimi ni CCM let's say, niko Mara, sikuwahudumia raia vizuri wa Mara, moja kwa moja naharibu na sifa ya CCM Mara nzima. Sijui unanielewa ndugu zangu? Tukipunguza power ya rais, hawa chawa wanaompigania watampigania tena? Asili ya utekaji ililetwa na wakoloni. Tanzania tuna nafasi nzuri sana ya kubadilisha mfumo wetu wa kiuongozi kuliko majirani zetu ambao bado hawajapata uhuru. Kenya haijapata uhuru. Yaani usipoteze muda kuongea na Wakenya. Wakenya hawajapata uhuru. Bado wakikaa bungeni wanaongea na lugha ya mkoloni, bezi za kijeshi za mkoloni ziko nchini kwao. Mimi naongea na Watanzania. We have a good chance to advance. Ni kitu kidogo, ndio maana nawaambia shida sio Samia, shida sio kumweka Chadema. Chadema anataka akae pale pale kwa Samia naye awe dalali mkuu wa nchi. Mtu ataniambia CCM haidalali nchi, CCM inadalalia nchi. Tunapunguzaje huu dalali? Kwa kuweka wakuu wa mikoa ambao wana mandate kwenye mikoa yao. Kuna idea ambayo Magufuli alikuwa ameipropose kipindi cha uongozi wake, naikumbuka sana, ya kila mkoa uwe na food sufficient, uzalishe chakula cha kutosha. Sasa hii sentence kwa wawekezaji waliowekeza kwenye issue ya chakula ilikuwa ni hatari. Hata kama mimi nanunua ngano nje ya nchi, nanunua mchele nje ya nchi, nanunua sukari nje ya nchi, alafu namsikia rais anasisitiza kila mkoa uzalishe chakula cha kutosha, na mtu mwenyewe alikuwa serious man in business, lazima ningeanza kuwaza plan B ya biashara. Ni lazima ningeanza kuwaza plan B ya biashara. Ndugu zangu, umaskini unatengenezwa. Mfumo wa umaskini mimi naujua. Bakhresa hana akili sana, wala Mo hana akili sana, wala yani yeyote unayemuona tajiri mkubwa, mwekezaji mkubwa na kiwanda, ule ni mfumo, ni system. Ukitaka na wewe unaingia tu. Wakenya wale pale walikuwa na viwanda chungu nzima, viwanda vinaishia wapi? Dunia inageuka. Sasa haya mamlindikano ya viwanda vingine ni vya makusudi kabisa kutuumiza sisi Watanzania. Yaani kuna sera ukisimamia, kuna viwanda vinakufa moja kwa moja na Watanzania wanaenjoy maisha. Sasa wa kuisimamia hii sera ni nani? Rais anaishi kwenye mifuko ya wawekezaji. Rais hawezi kufurukuta hapo, na sio rais wa Tanzania tu, kuanzia Trump mwenyewe. Trump hawezi kufanya maamuzi ya kuwafaidisha wa Marekani wa kawaida. Never. Trump alikuwa anapambana kurudisha viwanda Amerika, kutengeneza ajira. Matajiri wamemwambiaje hicho kitu hakiwezekani? Toa tariff tuendelee kununua bidhaa kwa Wachina. Wachina walifanikiwaje? Ndio haya ninayozungumza. Ndugu zanguni, ukabila Tanzania ulikufa siku nyingi. Ndani ya Mbeya kuna Masawe anaweza akagombea ukuu wa mkoa wa Mbeya kwa sababu familia yake iko Mbeya na anapigania Mbeya. Huyu Masawe ashatoka Moshi siku nyingi, Nyerere alimtoa miaka hiyo kwenda kuwa sijui polisi sijui mwalimu. Hata mimi leo hii huwezi kuniambia najua mambo yanayoendelea Moshi, wala siwezi kuwa kiongozi wa Moshi. Na kama Moshi wanapanga kuchagua wabunge wao ambao wanatoka Dar es Salaam kimchongo mchongo, basi watakuwa hawana akili.
Chagueni mtu mmeishi naye zaidi ya miaka 5 hapo kwenu, mji wake uko hapo mnauona. Watu wanatoka mijini huko na kuja kuwatisha kamba za kipumbavu, mnawachagua. Barabara mbovu, Samia. Shule hazina madawati, Samia. Kila kitu serikali kuu. Serikali kuu ipunguze madaraka. Madaraka ya serikali kuu ni yale yale aliyokuwa nayo mkoloni. Sisi hatujatoka kwenye mfumo wa mkoloni. Mkoloni akija anamkamata rais, anauziwa nchi. Good to go. Hicho kitu tunakijua. Lakini mkoloni anakuja, ameliona shamba pale Moshi, anakwenda moja kwa moja kwa rais, hawezi kupewa mpaka wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro wajiridhishe kwamba hilo shamba litawafaidisha na wao na watoto wao. Ingekuwaje kitu kizuri? Na hawa wawekezaji wana neno ambalo hata marais wetu wanapenda kulizungumzia. Tengeneza mfumo mwepesi wa mwekezaji kupata ardhi ya uwekezaji. Ili neno wepesi, ndugu zanguni, ni kuuza nchi. Mchanganuo wa uwekezaji ni lazima raia nao washirikishwe, wanafaidikaje na eneo lao. Watu wanakuja wanalima, wanaiharibu ardhi, ardhi inakuwa barren, haifai tena kuoteshwa kitu chochote, wanaondoka zao. Hicho kitu hakiwezekani. Ni muda raia kurudishiwa ardhi yao ambayo mkoloni aliwanyang'anya. Sisi tuko kwenye step nzuri sana, ni kitu kidogo cha kutengua. Wacha rais kuchagua mkuu wa mkoa. Rais ana mamlaka hatari, ndugu zanguni. Ukipunguza hii mamlaka ya kimungu ya rais, utekaji unakufilia mbali. Hata wakina Lissu wanaojifanya demokrasi wataona sasa demokrasi haina maana. Kwa sababu kama nitakuwa rais siwezi kuidalalia tena nchi. Huo urais wa nini? Hata wale wanaotoa pesa zao kule Marekani kutupa, yani kusponsor hizi vuguvugu la siasa nchini kwetu, watakata tamaa kwa sababu watapiga mahesabu. Nampa huyu bwana pesa yangu akawe rais. Nimeona mgodi wa madini pale Arusha, lakini huu mgodi siwezi kuhalalishiwa pasipo watu wa Arusha kunipa go ahead. Huyo mtu nadhani atamsponsor tena huyo Tundu Lissu au huyo sijui Chauma awe rais. Anajua kabisa uwekezaji Tanzania sio kitu rahisi tena. Haya mazombi yashaamka, hakuna kutuamsha. Huwa napenda kuwasifu wa China na Warusi, sio na wasifu wao. Huwa napenda kusifia mfumo wao, unawajali raia wao. Watu wananiambia hawa China si wazungu pia na Warusi. Mimi siwasifii, nasifia ule mfumo wao unavyojali raia wao. Mfumo wa kiutawala wa Marekani haumjali Marekani wa kawaida. Leo hii mimi nikiingia Marekani na mtaji wangu kuwa bilionea ni faster sana, kwa sababu unyonyaji ni ruksa. Watu wanakwenda Marekani kufanya kazi. Utazeeka unafanya kazi Marekani na huna kitu. Nenda Marekani na mtaji wako, unataka kwenda kuwekeza. Una dola 200,000. Ndani ya miaka 3 wewe ni bilionea, kama sio trilionea kabisa. Elon Musk hana akili. Elon Musk kakuta sheria za kizombi, anawapeleka wa Marekani kizombizombi, ndio maana ana hela. Dawa ya kuua utekaji Tanzania ni kupunguza madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utekaji utaisha moja kwa moja. Utekaji hajaanzisha Samia, utekaji ya kuanzisha Kikwete, utekaji ya kuanzisha Magufuli, utekaji ya kuanzisha Mkapa, utekaji ya kuanzisha Mwinyi wala Nyerere. Utekaji hajaanzisha mkoloni. Kama kufundishwa hilo darasani, mimi nilifundishwa kwenye historia ni namna gani utekaji ulikuwa unatumika kipindi cha ukoloni. Kwa hiyo hii system watu wanarithishana. Ni sawa sana nchi ambayo ina experience masuala ya kumpindua rais au kumuua rais. Hilo pepo halitaka liwatoke. Pepo la kumuua rais halitaka liishe kwenye nchi ambayo ina historia ya kumuua rais. Angalia Marekani juzi wamemkosa kosa Trump. Kwa sababu watu wanajiuliza kwani fulani tulimuuaje? Kwa sababu hilo pepo Marekani wanalo. Juzi kuna kiongozi mmoja wa FBI aliyefukuzwa, alikuwa zake bichi, sijui akapiga picha kitu gani, kaambiwa hizo codes za kumuua Trump. Sawa, hiyo ni Marekani, imewapa picha kidogo. Kwa hiyo issue ya kumuua rais ndani ya Marekani haiwezi kuisha kwa sababu wana historia ya kuua marais wao. Abraham Lincoln, John F. Kennedy. Sasa hivi kuna hizo skendo zinaendelea kwamba wanataka kumuua Trump. Dawa ya kuua watekaji Tanzania ni kupunguza madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusipopunguza madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yoyote atakayeingia, vita inaendelea. Inatoka system moja inaingia system nyingine. Kwa hiyo hii system iliyotoka inaanza kupigana na iliyoingia. Kwa hiyo inakuwa hatujatibu tatizo. Leo hii imemweka Tundu Lissu pale ni rais. Wewe unafikiri hii cabinet ya CCM inakubalije kama sio kuuana kweupe mchana? Sawa, CCM mnasema naye anaua mchana kweupe. Sasa dawa ni nini? Punguza madaraka ya rais. Punguza hii cycle ya rais ambayo ni hatari kabisa. Ukishapunguza cycle ya rais, au ambao tunawapa madaraka huku kwenye local government wanakuwa na madaraka, wanakuwa na mandate ya kututafutia chakula, wanakuwa na mandate ya kutekeleza sera ambazo moja kwa moja zinalifaidisha taifa. Mtu hawezi kuwa na hoja nzuri ya kulikomboa taifa katika mfumo huu, atauawa haraka sana. Nyie wenyewe ni washahidi, viongozi wetu wazuri wanaondoka katika mazingira hatujui.
Mazingira yanayowaondoa viongozi wetu ni capitalist globalist. Ili kuwa hii capitalist globalist, punguza hiyo cycle ya rais, kwa sababu rais amewekwa kwenye mifuko ya maglobalist capitalist. Wa Tanzania, dunia iko uchi wa mnyama, siri za dunia ziko uchi. Siongei mafumbo, naongea vitu viko wazi. Ramaphosa yuko njia panda. Nitakupa mfano mwingine. Ramaphosa yuko njia panda. Ameambiwa kama anaenda BRICS, anapoteza makampuni yote aliyowekeza South Africa ya Wamarekani. Hii ni kitu mfano tu nakupa. Watanzania sisi tulipata uhuru kamili, lakini shida yetu hatujajitoa kwenye ule mfumo wa kiutawala wa mkoloni. Ni hicho tu. Tukishatoka hapo sisi ni tutaenda mbali vibaya. Ndio maana mimi hili taifa naliona kabisa linaenda kuwa regional superpower, alafu linajitegemea mambo yake, hakuna mtu akulitishia, kwa sababu tuna zile on and off kwa hao macapitalist. Nyerere aliwafukuza macapitalist, Mwinyi akawarudisha. Mkapa yeye akawa haeleweki eleweki. Kikwete akaturudisha kwa macapitalist, Magufuli akatuchomoa. Kwa hiyo capitalist globalist wanaijua nchi ya Tanzania haiaminiki. Sasa hapa pa kutokuaminika ndio pa kutengeneza sasa ule uhuru kamili ambao ni uhuru wa chakula. Ukisha kuwa na uhuru wa chakula, ndugu, umeua umaskini, unaweza ukaamua jambo lolote. Si umeona wale wameenda kuandamana World Bank tusipate misaada? Manake bado wanajua kabisa Tanzania haijapata uhuru kamili. Uhuru kamili huwa magonjwa, huwa shida ya chakula, unaamua mambo yako. Tanzania imetegeshewa kwenye umaskini wa chakula na magonjwa. Nawapa kodi. Elimikeni msio wasomi.